Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, natangaza mkusanyiko huu kuwa ni mahafali ya 20 ya Chuo Kikuu Mzumbe.
Siku hii ya leo ni muhimu sana kwa chuo chetu cha Mzumbe. Ni siku ya kuwapongeza wahitimu wetu. Leo hii wahitimu mko hapa kuhitimisha malengo yenu ya kujiunga na Chuo Kikuu Mzumbe. Ni heshima kubwa kwa chuo chetu kuona kwamba mlichokiazimia wakati mnajiunga na chuo mmekipata. Ni faraja kwa chuo kuona kwamba nasi tumetimiza malengo yetu kwenu kwa kuhakikisha kwamba azima yenu imefikia tamati salama. Chuo chetu kinayo ndoto kwamba kufikia mwaka 2025 kiwe kinatambulika kama taasisi inayoongoza katika Afrika katika kuzalisha generation, kutumia, apply, kuhifadhi na kusambaza maarifa yanayohitajika kwa maendeleo ya jamii na kiuchumi. Hiyo ndio vision, na nyinyi mmeshiriki katika hilo. Core values zetu ni 7 ambazo ni uwazi, transparency, ubunifu, creativity na innovativeness. 3, uadilifu. 4, umakini. 5, heshima kwa watu wengine. 6, kufanya kazi na wengine, teamwork. 7, responsive, to be responsive to society needs, kujali mahitaji ya watu wengine.
Kwa miaka mingi tumekuwa tukitoa taaluma katika maeneo yanayohusu utawala wa umma, management, katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na rasilimali watu, serikali za mitaa, mifumo ya afya, uhandisi viwandani, uhasibu na fedha, uchumi, sheria na maeneo mengine ya hiyo. Na hatujabadilisha kwa sababu tunataka kuendelea kuwa center of excellence katika maeneo hayo. Kwa hiyo niwahakikishie wazazi, niwahakikishie walezi na wafadhili kwamba hapa ndio pa kuleta vijana kama unataka wabobee katika maeneo hayo. Na hawa ambao leo watahitimu kwa hakika wameiva vizuri sana katika maeneo hayo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Na wale waajiri, kama unataka kupata mtu mzuri graduate katika maeneo haya, mahali pa kumtafuta unaanza Mzumbe alafu unaenda sehemu nyingine yote. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana Chuo Kikuu Mzumbe. Serikali peke yake haiwezi kutatua changamoto zote ambazo taasisi za elimu za juu ikiwa ni pamoja na Mzumbe ambazo zinahitajika. Bado tuna mahitaji makubwa ya miundombinu. Hapa Mbeya specifically tuna changamoto kubwa ya hosteli za wanafunzi na miundombinu ya aina hiyo. Kwa hiyo ninapenda kuwaalika wawekezaji kushirikiana na serikali kupitia chuo hiki katika kujenga miundombinu mbalimbali. Na mkuu wa mkoa, tunashukuru na naomba ili ulisikie, unaweza kuwa unalijadili kwenye vikao vyako. Tunaishukuru serikali imetupa eneo la kutosha pale Iwambi, na sisi tumeshakamilisha kutengeneza master plan, na kulingana na hali ya kifedha inavyoendelea kuboreka tutaendelea kuwekeza miundombinu pale, lakini tungetamani wakazi wa jiji la Mbeya, wakazi wa nyanda za juu kusini, kwa kweli washiriki katika kujenga miundombinu hiyo. Na serikali inazo sera ya ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, tunaweza kukubaliana kwamba ni maeneo gani tuwekeze.